Haijalishi. Waarabu walikaa hapo kwenye mji wa Yerusalemu kwa miaka 1900, lakini waliondolewa within no time, siku moja tu, hawapo mpaka leo. Mwaka wa 73, Waarabu wakafanya ajenda ya siri kumvamia Israeli akiwa amepumzika siku ya Sabato. Waisraeli siku ya Sabato wapigani. Mwisraeli siku ya Sabato abebi bunduki, amekaa tu anamtafakari Bwana wake, anamwimbia Mungu wake, anasoma vitabu vya Mungu, anamwambia wewe ndiye Yahwe, wewe ndiye Adonai, sina Mungu mwingine kama wewe. Usiku wa manane, wakati wa Sabato, Waarabu wakisaidiana na Warusi wakawanyemelea Waisraeli kwenye kambi zao. Mwisraeli kijana mmoja akagundua, akapiga risasi moja. Waisraeli wakapoamka, simu zikaenda kila mahali kwa makamanda wa jeshi la Israeli, tumezungukwa na Waarabu pande zote. Mwaka wa 73. Ukiwa na simu za smartphone, andika tu vita vya Yom Kippur mwaka 73. Vita vya Yom Kippur, vita vile pale Yom Kippur, andika. Ukiandika ni kwamba pale nimeandika tu zile sikukuu, lakini kuna sikukuu pale inaitwa Atonement. Atonement ni sikukuu ya Yom Kippur. Magari ya kijeshi ya Kiarabu na vifaru 3,000. Waisraeli hawana jinsi ya kupigana, hawana uwezo wa kupigana, hata kupigana kwa risasi moja, hata moja kuirusha. Wamezungukwa kila eneo, kutoka Syria, Lebanon mpaka Misri mpaka Jordan, kila kona, hamna mahali pa kutokea. Aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli mwanamke, halo, akampigia rais wa Marekani simu, akamwambia tafadhali, nimezungukwa na maadui, please, leo ni Sabato, natakiwa nipumzike, siruhusiwi kupigana vita. Rais wa Marekani akamwambia, Bwana ni Bwana wa vita, atampigania Israeli na Israeli atanyamaza kimya. Rais wa Marekani akakata simu, akakata simu. Alikuwa anamwambia nipe askari walioko kwenye meli za kivita karibu, waje waniokoe. Mwamerika akakataa, akakata simu. Ndio maana andiko lasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Baada ya kukata simu hivi, waziri mkuu wa Israeli bado anashangaa, alo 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 alo, amekata simu. Majenerali wa vita wanamwambia amekata simu, anasema amekata simu. Why? Kwa nini amekata simu? Ile kitendo cha kuuliza why kwenye maofisi ya watu wengi wanapokaa kwenye vikao, wana vispika vidogo vidogo vya kusikilizia kwenye maeneo mbalimbali wanapopigiwa. Wakasikia sauti kutoka kwa walioko mipakani, wanasema haleluya, haleluya. Wanauliza haleluya ya nini? Wale jamaa hawasemi tu haleluya, wanasema haleluya wakiimba. Sasa mkuu wa nchi anauliza na majenerali sema, huko over tuambie haleluya maana yake nini? Mmoja katika makamanda kule kwenye viwanja vya vita akasema vita vimeisha. Vile vimeishaje? Na mmesema kuna majeshi 30,000 wanaokuja kupigana ninyi na vifaru 3,000 na wanajeshi 30,000. Imeishaje? Umekuja upepo ulio kama kimbunga kiendacho mbio, kimeingia kwenye kila kambi za maadui. Kila silaha iliyojificha kwenye mchanga ilifukuliwa na ule upepo, kila kifaru kilinyanyuliwa juu, na sisi tukashindwa hata kusema chochote. Sekunde 46, dakika haijafika, dakika haijafika, sekunde 46 seconds, dakika haijafika.
Haijafika sekunde 50, hakuna jeshi la Mwarabu, hakuna kifaru, hakuna gari, wameangamizwa wote, wameharibiwa wote. Israeli anashangaa, inabidi aimbe pambio. Na mimi nakwambia, kabla kuja pambazuka, waliokuwa wanakuzunguka, pamoja na kwamba umempigia simu ndugu yako akusaidie, hawawezi kukusaidia. Umewatafuta marafiki, hawawezi kukusaidia. Basi usiogope jioni ya leo, Mungu yuko upande wako, Mwokozi ameshuka kwa ajili yako. Anaenda kuwatafuta wamejifichia wapi, wameingia kwenye maandaki gani, wamekaa kwenye mchanga upi, kila zana zao za vita anaenda kuzifukua. 46 seconds. Historical war, vita vya historia haijawahi kutokea duniani vilivyopiganwa kwa dakika nusu, sekunde 46. Fuata historia. Israeli.